Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana kwa jina la Yesu Kristo. Karibu katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Kwa majina naitwa Veronica Olela na ninakukaribisha tena na tena na tena. Na siku ya leo tuna somo nzuri sana. Lakini kabla hilo somo ningependa kukuambia kama huja subscribe katika channel hii, na kusihi ukapate kusubscribe, ukapate kulike, ukapate kushare na ukapate kuniambia chochote kile ambacho umeona kwenye hili somo. Kama umeona somo hili limekubariki, naomba uniambie. Kama umeona kuna swali unaniambia. Kama una maoni yoyote pia unayatoa katika comment. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna somo jipya nataka tujifunze, lakini kabla tujaendelea naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Mfalme, ninaomba neema na rehema zako. Ninakualika wasaa huu na wakati huu, Roho Mtakatifu, upate kuzungumza nasi, ukapate kusema nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza neno kupigana vita usiyoijua. Vita ya cosmos, kupigana vita usiyoijua. Unajua tunakutana na vita sisi kama Wakristo, sisi kama wana wa Mungu. Vita ni kitu cha kawaida, tunakutana navyo sana. Adui anapigana na sisi, adui anashindana na sisi kwa namna nyingi sana, kwa sababu na adui ni mshtaki wetu. Neno la Mungu linasema shetani yeye ni mshtaki wetu. Mara nyingi yeye kazi yake ni kwenda kutushtaki tu, kutafuta wapi kuna udhaifu ili aweze akatushtaki, ili akashitaki na kusema. Na ndio maana kuna somo ambalo nishawahi kufundisha. Adui huwa anatafuta udhaifu hadi wa vizazi vilivyopita. Yaani anaangalia neno la Mungu alafu anaenda na neno la Mungu kwamba hilo ndio neno lako Mungu umesema, na umesema unapatiliza katika hii vizazi huyu amefanya 1 2 3, huyu basi anapata mwanya wa kukuataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani daima ni mshtaki wetu, na yeye ni wa kupambana tu na sisi. Alishaanza mapambano toka alivyokuwa kule mbinguni akitaka kufanana na Mungu, akashushwa chini duniani, akaanguka kama umeme. Maana vita alishindwa ile vita, akaanguka chini. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kutaka vita tu mara zote. Kwa hiyo tunapambana na adui katika ulimwengu tulionao. Na kwa nini tunapingwa vita? Kwa nini shetani anatupiga vita? Anatupiga vita kwa sababu anataka kuharibu uhusiano tulionao na Mungu. Anataka kuharibu uhusiano ambao tuko nao na Mungu. Tuna uhusiano mzuri na Mungu. Kwa hiyo anapokuwa anataka kuharibu ule uhusiano na Mungu, kwamba tusiwasiliane vizuri na Mungu, kwamba tuone Mungu hatujibu, hatusikii. Akishaharibu ule uhusiano na Mungu, ukishaondoka katika ule uwepo wa Mungu, kwanza yeye ni rahisi sana hata kuendelea kukuataka. Lakini ni rahisi sana kuanza kukuletea kila aina anachotaka kukuletea wewe. Kwa hiyo anachokifanya ni kutaka kuharibu ule uhusiano na Mungu, kwa sababu tunapokosa sasa uhusiano na Mungu, pia tunakosa kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashindwa kusikia kutoka kwa Mungu kwa sababu adui anakuwa ameharibu ule uhusiano na Mungu. Na kwa sababu kuna wakati mwingi Mungu anataka azungumze na wewe, aseme na wewe kwa habari ya jambo fulani, lakini adui atasababisha usiweze kumsikia. Na kwa nini tunaisema ni vita ya ulimwengu? Kuna tofauti ya ulimwengu na dunia. Dunia kwa Kiingereza Earth, yani huku tunako sehemu tunayoishi, lakini ulimwengu ni mbingu na nchi. Sio mbinguni, ila mbingu na nchi. Hiyo ni earth. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye ulimwengu kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho tunaona kwenye ile Efeso 1:3. Efeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Mungu huwa anatubariki baraka za rohoni, Anatupa katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna baraka za mwilini katika ulimwengu wa mwili. Tunaangalia ni Mtume Paulo anasema kwamba mbarikiwe baraka zote, wapenzi, napenda mfanikiwe kama roho zenu zinapofanikiwa. Kwa hiyo kuna mafanikio ya mwilini, mafanikio ya rohoni. Na hizo ni baraka. Kuna baraka za mwilini, kuna baraka za rohoni. Lakini baraka za mwilini zinaanzia rohoni. Yaani baraka ya mwili zinaanzia rohoni. Kukiwa na mtumishi au nabii ambaye anaweza akaona, au muonaji anaona ndani sana katika ulimwengu wa roho, anaweza akaona kile ambacho kiko ndani, baraka gani ambayo Mungu ameachilia kwako, na akakwambia kwamba na kuona mwaka fulani fulani Mungu anaenda kukupa mtoto. Hiyo ni kitu ambacho kiko katika roho, inamaanisha kimeshaachiliwa, kinatakiwa tu kumanifest katika ulimwengu wa mwili. Na usipoomba kwa ajili ya hicho, inamaanisha adui anaweza akaenda kuzuia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuna baraka ambazo ni nyingi ambazo zinazuiwaga katika ulimwengu wa roho, hatuzioni zikimanifest katika ulimwengu wa mwili, lakini ni vitu ambavyo tayari vimeshaachiliwa. Kwa hiyo vita yetu huwa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo tayari katika ulimwengu wa roho, tayari vimekwisha achiliwa. Tunachokipasa sisi ni kuvitafuta katika ulimwengu wa roho, tuvitafute katika maombi, tupambane katika maombi ili kuvitoa katika ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa mwili kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekwisha pewa, inabidi tu vijidhihirishe kwetu. Sasa tunashindaje ulimwengu? Kwanza, hatua ya kwanza wewe kushinda ulimwengu, tukisoma katika ile waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuvishikilia ili tuweze kuushinda ulimwengu. Cha kwanza, yatupasa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kitatusaidia sisi tuweze kushinda ulimwengu, kufanyika kuwa wana wa Mungu, yaani kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, kuzaliwa mara ya pili, kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani tuishi katika Kristo vile ambavyo Kristo anataka, sheria zake ziwe ndani yetu, tuishi katika neema, kwa sababu katika neema pekee ndio tunaweza tukaishinda dhambi, ndio tunaweza kuishinda dhambi. Tukiangalia tena ile ile kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana 5 ule mstari wa 5, tunaambia duniani mnayo dhiki, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa Kristo yeye ameushinda ulimwengu. Tunapokuwa ndani yake na yeye ndani yetu, anatuwezesha kuushinda ulimwengu. Yaani tunapata neema ambayo inatuwezesha kukataa uovu, inatuwezesha kuishinda dhambi. Tunamwangalia Mtume Paulo. Mtume Paulo kwenye nyaraka zake nyingi, waraka wa Rumi, wa Korinto, wa Kolosai, katika nyaraka zake nyingi sana Mtume Paulo anahimiza na anahamasisha kuhusiana na kushinda ulimwengu. Amekemea mambo mengi, amekemea zinaa ambazo zilikuwepo kwa kwenye hizo nyaraka kwa kanisa la kipindi hicho. Alikemea kuhusu tamaa, alikemea kuhusu disorder, watu ambao walikuwa wako disorganized. Alikemea mambo mengi sana ambayo Mtume Paulo aliona, alitoa maonyo, alitoa mafundisho mengi kwa ajili ya kulisaidia kanisa kuishinda ulimwengu. Kwa hiyo kushinda ulimwengu, naposema mambo ya kiulimwengu ni haya ambayo tunayaona ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi, wa Kolosai, wa Korinto, ndio utaona mambo ya kiulimwengu yalivyo, na ndio ya hayo tunayapaswa kuyashinda. Lakini kitu cha kwanza, tutashinda ulimwengu ikiwa utampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bila Yesu huwezi. Bila Yesu huwezi. Lakini katika kuishi huku, kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako zote, ukimaanisha kuziacha, ya kupasa uendelee kulifuata neno la Mungu, uendelee kufuata mafundisho ya huyu Kristo. Anasema nini katika neno lake? Anakataza nini katika neno lake? Ni kitu gani anasema ukifanye? Hivyo anavyosema ufanye ufanye. Hivyo anavyokataza usifanye usifanye. Kwa hiyo hiyo ndio inatuwezesha kuushinda ulimwengu. Lakini jambo la pili la kushinda ulimwengu ni hiyo imani yetu.
Kwamba tunatakiwa kuwa watu wa imani. Tunatakiwa kuishi katika imani. Imani ya kuamini nguvu katika nguvu na uweza wa Mungu. Kwamba Mungu anaweza kufanya yote. Mungu anaweza akafanya jambo fulani likatimia katika maisha yako. Na mara nyingi shetani anatupinga katika imani ili tuweze kushindwa na kushindwa ulimwengu badala ya kushinda. Kwa hiyo anatuataki katika imani yetu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Waefeso, vaeni silaha zote muweze kushinda ulimwengu. Vaeni silaha zote ili tuweze kushinda vita ambayo ni iko katika ulimwengu wa roho, ambayo tunapigana nayo, ambayo tunapambana nayo. Tuvae silaha zote, na moja ya silaha ambayo tunatakiwa kuvaa ni ngao ya imani. Ngao ya imani itatusaidia kushinda mishale ya yule mwovu. Constantly adui anatupiga na mishale ya kutuondolea imani. Kutuondolea imani ya kwamba Mungu aweze akajibu hili, Mungu aweze akafanya hiki, Mungu asifanye hiki. Alafu unakuta sasa unakuta kuna story nyingi za si Freemason, sijui nani, wao ndo wanaweza sana kutoa utajiri, wao ndo wanaweza kufanya nini. Yote hiyo ni mishale ambayo unapigwa katika imani yako, kutokuamini kwamba Mungu ndio aliyekuumba na Mungu ndio ambaye anaweza kukufanyia yote. Na tunaziba baraka zetu wenyewe kwa sababu ya tamaa, na majaribu yanakuja kwetu kwa sababu ya tamaa. Kumbuka shetani yeye ni number one katika tamaa. Amevikwa vazi la tamaa. Yaani alianza kutamani kuanzia huko mbinguni, ndio maana akashushwa chini. Kwa hiyo ana tamaa, yani kavikwa na tamaa. Kwa hiyo anamwaga zile ile roho ya tamaa. Kwa hiyo anaweza kaanzia kwako kwa kumwagia tamaa ya kutamani kuliko. Na karakta ya Roho Mtakatifu ni kiasi. Kuwa na kiasi, hiyo ndio karakta ya Roho Mtakatifu. Kuwa na tabia ya rohoni ni kuwa na kiasi. Lakini tabia ya mwilini, tabia ya shetani ni kuwa na tamaa. Yaani kutamani zaidi ya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, yaani kutamani zaidi. Lakini karakta ya Roho Mtakatifu ni kiasi na kuridhika. Si niseme ni kuridhika, kuwa content. Kiingereza wanaita content. Kuwa content, kwa kuridhika kwamba Mungu amenibariki, amenipa 1 2 3. Lakini kuendelea kuamini kwamba Mungu anaendelea kunifanyia 1 2 3. Lakini tamaa ni ile hali ya kuanza kuamini, kutamani mambo makubwa zaidi kwa wakati mfupi, kiasi cha kutaka kumwacha Kristo. Yaani mtu umeokoka, unampenda Mungu, unamtumikia Mungu, lakini unashinda na kitu kimoja tu cha tamaa. Yaani anakuja tu mtu anakupa mamilioni ya hela, mamilioni ya hela. Wewe hutaki kuuliza kwanza, kwa nini unanipa? Muulize yule mtu. Alafu jiulize na wewe mwenyewe, alafu muulize na Roho Mtakatifu. Kwa sababu mwingine anakuwa ni mtego, ameshakupa, akishamaliza kukupa anakuambia namna ya kulipa. Unashindwa. Unajikuta umeingia katika kutumika katika nguvu za giza. Kwa hiyo tamaa ndio wakati mwingine inaweza ikavuta watu kwa kufanya yale ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi tamaa zetu ndio tunaambiwa kwamba Mungu hajaribu mtu, bali tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe. Kwa hiyo shetani ndo number 1 kwa ajili ya kutuletea hayo majaribu ya tamaa, kumwaga tamaa ndani yetu. Kwa hiyo katika maombi tunayoweza tukayafanya, tuombe Mungu kwamba atusaidie tuishinde tamaa katika maisha yetu. Tamaa isije katika maisha yetu. Tamaa isitawale mioyo yetu. Tamaa isitawale maisha yetu. Tuweze kushinda na tuwe tushushike ngao ya imani ili kuweza kuushinda ulimwengu, kuishinda cosmos. Cosmos ni ulimwengu, kuishinda dhambi ya ulimwengu. Maana hiyo ndio ambayo na Kristo anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ina maana ameishinda ile dhambi. Alipokuwa amegongomelewa pale msalabani, alibeba mizigo yote, alibeba dhambi zote, aliweza kushinda ulimwengu. Kwa hiyo anasema tujipe moyo kwa sababu yeye ameweza kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo tunaweza kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa ninataka uweze kuelewa hilo, na uweze kupata hilo, lakini itakuwa ni vizuri kama ukimpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inamaanisha hii yote tunafanya ni bure, na wewe hata hiyo vita tunayoiongelea itakuja kukushinda kwa sababu hujampokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ninakualika leo, ukiwa hujampokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba nisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Nimeukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako. Lakini leo ninajongea mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe. Ninaomba uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Nisaidie dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nipe Roho wako Mtakatifu niweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Amen. Mungu akubariki. Naomba niombe pamoja na wewe ambaye umeokoka, lakini pamoja na wewe ambaye umekuwa ukisikiliza neno hili siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu. Baba, ninaomba muwezeshe na umsaidie akaweze kushinda tamaa. Muwezeshe na umsaidie aweze kushinda dhiki za ulimwengu, kwa maana wewe umeushinda ulimwengu. Msaidie na mtu huyu aweze kuushinda ulimwengu, aweze kushinda tamaa. Msaidie mtu huyu asitindike imani, aweze kuwa na imani. Msaidie mtu huyu aendelee kuamini kwa habari hilo jambo ambalo analiamini. Mande kezaya manda yana ramande kesaya ria mande kesaya, kuza imani yake, aendelee kuamini, aendelee kujua kwamba wewe Mungu unaweza, wala hakuna lolote lile linaweza kushindikana kwako, kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.